Nyuso za wenyeji wa mtaa wa Kihoto, Naivasha zilidhihirisha hisia za huzuni na mshangao baada ya kuamkia haya, maiti ya mume na mke ikiondolewa ndani ya nyumba ya Wambua Mkonza ambako mauaji hayo yalitekelezwa. Tuliarifiwa kuwa jamaa aliyetekeleza mauaji hayo aliandamana na mkewe hadi makao haya ya rafiki yake kwa kisingizio cha kutafuta ushauri wa ndoa, kwani mkewe alikataa kuishi naye na kuzungumza naye.
Saa venye bwanake akaniambia tunataka kuongea naye kidogo, hebu toke nje kwa vile hata baba Sami ametoka nje. Nikaambia sawa, acha mimi niende zangu. Nikaenda, nilipofika huko juu ndo nikapigwa simu nikaambiwa amemuua.
Bibi walikuwa wameachana kitambo na huyo bwana. Sasa wamekuja na yeye hakujua vile wamepatana. Yeye akawa ametoka nje. Sasa wakati alikuwa pale nje ndo amesikia nduru, kuja akapata mlango umefungwa.
Mashahidi wanadokeza kuwa baada ya wawili hawa kusalia peke yao, ndipo hapo jamaa huyu alimshambulia mkewe na kisu na kumdunga mara kadhaa na hata kuukata mkono wake. Na alipoona kuwa wenyeji walikuwa tayari kumshambulia, aliamua kujitoa uhai wake hapo hapo.
Nilipata jamaa anaradarada tu kwa ile nyumba, ameua huyu msichana. Hakuwa wakati huo amejidunga kisu, lakini alikuwa ameduga yule msichana, amemlaza kwa kitanda, hata hakuwa amemfunika kwa na shuka, alimfunika baadaye. Na sasa raia ndio walikuwa wakali na wakasema hukumu ya kifo ni kifo, hata watamuua.
Basi hata yeye amejidunga kisu tu nje, amejidunga hapo kisu, sijui kama kisu imetokea kwa kichwa.
Mke na mume hawajaishi pamoja kwa miezi sasa, na jamaa huyu amekuwa akijaribu juu chini kutangamana upya na mkewe bila kufanikiwa. Aidha, imedaiwa kuwa jamaa huyu alikuwa tayari amejaribu kujitoa uhai wake mara mbili, mara ya mwisho ikiwa ni wiki jana tu alipolazwa hospitalini. Na sasa viongozi hapa Naivasha wana wasiwasi kuhusiana na ongezeko la matukio kama haya.
Msichana akikukataa, hii nitarudia. Hata kama mlikuwa urafiki na yeye, hata kama ulikuwa umemuoa na amekukataa, enda ukatafute mwingine. Sio 12 kama wale watume wa Yesu Kristo, ni wengi wanazidi kuzaliwa day after day.
Hakuna vile ningefanya, nikashindwa la kufanya.
Mwenye nyumba ambapo mauaji yalitokea hajui aanze wapi. Anachojua ni kuwa lazima ahame makao hayo ambayo anayaona kama yenye bahati mbaya. Majirani nao wakiwa na maswali mengi kuhusiana na nini kinachoweza kumsukuma mwanaume kumshambulia mkewe. Athari kuu iliyoko ni kuwa wawili hao wameacha watoto wachanga, mmoja wa miaka 3 na mwingine wa miezi 7. Ann Ngugi, KTN Leo, Jumamosi.